Mtazamaji wa Mpenja TV, moja kati ya taarifa kubwa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala la Young Africans Sports Club, ya kwamba klabu hiyo imeagizwa na shirikisho la soka duniani FIFA iwalipe Buchemon United ya Ghana dola za Kimarekani 80,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 216, na jambo hilo lifanyike ndani ya siku 45. Klabu ya Yanga wanapaswa kuwa wamekubali au kupinga mpango huo mpaka ifikapo tarehe 3 Septemba mwaka 2024, na baada ya hapo itachukuliwa kama Young Africans wamekubali kufanya kile ambacho wameagizwa na shirikisho la mpira duniani FIFA. Tukiachana na habari hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, tunaelekea pale mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tetesi zinasema ya kwamba mshambuliaji wa klabu hiyo Fred Michael Kouablan amejiunga na klabu ya USM Alger akitokea Simba Sports Club. USM Alger imemsajili mshambuliaji huyo baada ya kuachana na mshambuliaji wao Lionel Ateba ambaye pia amejiunga na Simba Sports Club ya Tanzania. Nini maoni yako kuhusiana na hicho ambacho kimetokea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Je, kutakuwa na pengo lake Fred Michael Kouablan funga funga? Tuandikie kupitia Mpenja TV underscore kule Instagram, lakini bila kusahau kwenye YouTube channel ya Mpenja TV. Mimi naitwa Agustino Magesa TZ, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.